Tanzania. Tuendelee. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya njema na kutuwezesha kukutana leo asubuhi hii kwenye jambo letu hili la kutoa taarifa kwa umma kuhusu shindano la ubunifu Afrika. Ndugu waandishi wa habari, tumekutana hapa leo asubuhi hii ili kupitia kwenu Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupitia kwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na Tume ya TEHAMA kutoa taarifa kwa nchi yetu Tanzania itakuwa ni mwenyeji wa kwanza, inasema ni mwenyeji wa kwanza wa kilele cha shindano la vijana barani Afrika kwenye masuala ya teknolojia zinazoibukia, maana emerging technology. Ndugu waandishi wa habari, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imepewa jukumu la kusimamia ukuaji na uendelezaji wa sera ya TEHAMA, na usimamizi huu unaendana na uanzishwaji wa sera, sheria, miongozo pamoja na mikakati mbalimbali inayohusu masuala na mabadiliko ya ukuaji wa TEHAMA itakayowezesha matumizi salama na yenye manufaa ya teknolojia zinazoibukia. Nikisema teknolojia zinazoibukia maana yake ninamaanisha akili mnemba, robotics na kadhalika. Ndugu waandishi wa habari, utekelezaji wa majukumu haya umekuwa ukifanyika kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta za umma, binafsi, mashirika ya kitaifa pamoja na mashirika ya kimataifa. Ndugu waandishi wa habari, ili kujenga rasilimali watu endelevu, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na taasisi zilizo chini yake imekuwa ikiandaa programu mbalimbali ikiwemo makongamano ya wataalamu wa TEHAMA ili kujadili masuala ya kuendeleza ujuzi wao katika eneo la teknolojia zinazoibukia. Ndugu waandishi wa habari, Umoja wa Afrika AU umeandaa mkakati wa kukuza matumizi sahihi ya akili mnemba ambapo nchi mbalimbali zikiwemo nchi ya Tanzania zikishiriki katika kuandaa mkakati huo, ambapo Umoja wa Afrika pamoja na taasisi ya Elevate AI ni wadau wakuu wakishirikiana kuandaa mkakati huo. Ndugu waandishi wa habari, katika kutekeleza mkakati huo, nchi wanachama wanapaswa kuhamasisha ubunifu wa vijana kwenye masuala ya teknolojia zikiwemo teknolojia zinazoibukia kama vile akili mnemba na robotics. Ndugu waandishi wa habari, leo hii napenda kuujulisha umma kuwa mwaka huu 2024 Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na Umoja wa Afrika AU na taasisi ya Elevate AI imeanza maandalizi ya kongamano la vijana wa Afrika kuonesha bunifu zao na kushindana kwenye maeneo yanayohusu masuala ya akili mnemba, ambapo kumeandaliwa shindano linalohusu vijana ambalo lilifunguliwa rasmi toka tarehe 29 mwezi wa pili mwaka huu 2024 kupitia tovuti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano, tovuti ya Tume ya TEHAMA pamoja na tovuti ya Elevate AI, ambapo shindano hili litafungwa rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2024 na washindi watatangazwa tarehe 31 Agosti mwaka huu 2024. Na maeneo ambayo yanashindanishwa ni moja ni eneo la AI na Innovation in Mining, eneo la pili ni Futurist Fintech Solutions, eneo la tatu ni Robotics Design, kama wale ambao wanaweza kumdesign Eunice mpya ambayo kuonekana kabisa kama Eunice. Eneo la nne ni AI na Robotics Healthcare, maeneo ya health. Eneo la tatu kwenye education enhancement, kwenye eneo la elimu. Eneo la sita ni ethical artificial intelligence. Eneo la saba ni AI na robotics kwenye maeneo ya agriculture solutions. Eneo la nane ni community impact and good governance.
Na eneo la tisa ni innovation kwenye maeneo ya construction na architecture industry, na eneo la 10 ni open category. Ndugu waandishi wa habari, kwa hiyo mashindano haya itakuwa kwenye maeneo hayo 10 kama nilivyoyaeleza hapo juu. Kwa hiyo napenda kuwajulisha kuwa washindi wa shindano hili watakabidhiwa zawadi wakati wa kilele cha kongamano la 8 la wataalamu wa TEHAMA Tanzania TAIC ambalo tunatarajia kufanyika mwaka huu 2024, ambalo tunatarajia kufanyika kati ya tarehe 13 hadi tarehe 17 Oktoba mwaka huu. Na mshindi wa shindano hili tunatarajia kupata kitita cha dola za Kimarekani 100,000, na kongamano hili litakuwa ni la kipekee tofauti na makongamano yale mengine, na upekee wake unakuja kwamba tutakuwa tuna mayunisi wengi sana pale. Tunatarajia kuwa units zaidi ya 10. Kwa hiyo tunawasihi Watanzania waje kwa wingi kuja kushuhudia artificial intelligence inavyowezesha masuala haya yetu ya jamii, artificial intelligence inavyowezesha kufanya mambo mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo kwenye kongamano hilo tutakuwa na marobot haya mengi sana yatakuwa yanafanya kazi mbalimbali siku hile. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania wote kuja kujionea kwenye kongamano hili na kuja kujionea matumizi ya akili mnemba. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru Umoja wa Afrika, taasisi ya Elevate AI kwa kuona uwezo wa Tanzania kuwa mwenyeji wa kwanza wa maadhimisho ya kilele ya mashindano ya ubunifu za akili mnemba. Serikali kwa kushirikiana na wadau wengine tutatoa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kuwa maadhimisho haya yanafanikiwa na kuwa mfano kwa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika pamoja na duniani kwa ujumla wake. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa vijana wa Kitanzania, kampuni za ubunifu na jumuiya zinazohusika na masuala ya akili mnemba, natoa rai kushiriki kwa wingi kwenye shindano hili ili kuthibitisha utambulisho na uwezo wa Watanzania katika ramani ya wabunifu wa akili mnemba na robotics barani Afrika na duniani kote. Baada ya kusema haya, labda niseme taarifa zaidi za shindano hili tunaweza kuzipata kupitia tovuti ya wizara yetu, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, pamoja na tovuti ya tume yetu ya TEHAMA. Nawashukuru sana na asanteni sana.